First of all, for waterfall.
First of all,
Yes guys, habari ya saizi. Kwa majina naitwa Isha King. Mimi ni mwandaaji na mwongozaji wa filamu. I say mimi nishukuru sana mashabiki wetu ambao walikuwa pamoja na sisi kama wana Isha Films kuanzia mwanzo ya tamthilia yetu ya Fitna mpaka mwisho. Ya kukiwa mambo ya kurekebisha aidha kuongezea, basi shusha comment yako. Na hivi hapa basi tuko kwenye kazi mpya, tuko kwenye maandalizi ya kazi mpya kama unaona, na hii kidogo itakuwa na tofauti. Hakuna sisi bila nyinyi. Naomba muwe pamoja na sisi, maana hii kitu tumekiandaa kwa na inakuja na title ya Dark Legacy.
Sawa. Ila kazi ambayo nilitaka unifanyie ni kazi ya mauaji. Penda maichini.
Najua sana inatafutwa bwana, hizi brand hizi. Wenyewe nataka kutafuta mpaka wavae mahereni, mpaka wasuke nywele, wajue kama
Mwisha shuti sini ngapi?
tutashuti na wakushutiwa leo ni wewe.
Iko wapi pa ule mlikuwa nasema?
Eh?
Ule bwana iko wapi?
Anakuja, alikuwa hapa ametoka tu kwanza hivi kidogo. Yesu umekuja tunatamu.
Finish that.
Hapa sawa. Hayo nimewaka sana.
Mimi najua jinsi ya kupaka uso sasa.
Yaani hapo Kim, kama vile Marekani.
Kweli eh?
Eh. Maana nakumbuka kipindi niko kwetu Marekani, pale kulikuwa pale darajani ilikuwa ni hatari.
Sasa Marekani nataka Nataka niweke mimi sana.
Wacha taa chini.
Yaani wewe
Nianzie touch.
Wacha taa chini.
Nilikuwa naitengeneza ili iweze kuleta nani?
That is man, me I you know.
Sasa naelewesha siri.
That is man.
Ya. Siri ni kwamba bi mkubwa. Hizi ndio ile ambayo ulikuwa unaifanyia zoezi.
Naijua.
Ya.
Unajua.
Unajua, unaelewa vizuri, unaelewa nafasi yako.
Naifahamu, yaani mimi naikumbuka.
Yaani kwamba unaanza kwa kumsifu huyo hapa. Kimu anaanza kwa kusifu, unajua unakuwa uko mwanaume mzuri sana. Alafu kila kazi ni kwamba unaweza ukaweza. Cheki macho yake. Nini unaanza msifu sifu vile.
Cheki macho yake tena huyo na huyo, cheki macho yake.
Aha. Ndio tabia yako kulawiti watoto wa watu.
Siwezi nikuitia sifa kwa wanaume.
Sawa, haina shida. Alafu baada ni sifa nzuri.
Basi kwenye movie ni sifa mbaya. Maanake yeye ni feti.
Alafu baada ya hapo sasa point ya hii scene ni kwamba
Ile si mbele yangu kwa.
Ni kubwa onekane.
una kazi inaomba kusaidia. Unamuuliza kwanza hivi Isha hajakwambia kitu chochote.
Mimi najua.
Unaelewa eh?
Nisha nimefanyia mazoezi sana.
Then tunamaliza. Okay. Ready? Kimu unakaaje sasa?
Red carpet.
Hivyo hivyo.
Na?
Inabidi mama ndo akae huko ukae, kwa maana sio ndo uliingiwa, ina maana ulimkuta hapa na utatoka utaondoka.
Mimi nikae wapi?
Haijaanzia tu haitaanza.
Inaanza tu mko hapa hapa. Lakini inabidi mchange.
Ila mama ameshakaa sana kwenye hii siti hapo.
Kwa hiyo inabidi muhamie hivi.
Mami pale.
Tuhamie hata pale.
Hapana, pale labda hivi.
Hapa kuanzia sasa viti ya watu wawili.
Hii viti kuanzia sini zote hivi.
Hicho chumba hicho kitakiwi kuonekana.
Lakini mtu sanaweza kala hata pale aioneshe.
Kimu, labda tukumkasa kwenye hivi viti viwili.
Maana mama ameshakaa sana kwa hii siti.
Kwa hivyo viti hivyo.
Labda mkasa kwenye hivi viti hapa, ama mmoja hapa mwingine hapa.
Mimi nikae hapo, mama akae hapo.
Yeye akae hapo.
Maana mama ameshakaa sana.
Bi mkubwa kaa hapo.
Hiyo nani ile taa nyingine ibaki hapo.
Hii hapa inatakiwa itoke. Okay. Hii hapa ni kama ni simu fupi sana, kwa hiyo tunatakiwa tuipige mwingi sana.
Vita.
Arudi ni Gabo Zigamba mzee wa kazi hiyo. Ila kuna cha
Ah, tupatie script.
Najua imechezewa na watu wazima ambao wamejipanga, wako vizuri, wasanii wako ambao na wakubali. Basi tukutane wiki ijayo. Chao.